Bana, uzungu wa Hamisa Mobetto umekuwa ni story kubwa sana kwa siku ya jana. Naweza nikasema sijui, lakini kwa nini ukiwa na hizi roho watu wanasema uzungu umezidi au vipi bwana? Nafikiri watu wengi ilikuwa ni ngumu pia kuamini kama ni kweli Hamisa atahudhuria kwenye sherehe za Wasafi. Kwa sababu ukirudi nyuma shughuli ya jana bwana inamhusu Diamond Platnumz na kumekuwa na maneno mengi pia. Nimeona pia kuna story watu wanasema jana bwana eti mara baada ya shughuli kumalizika pale bana, Simba kama umjuavyo aliona sio mbaya kama tutakuwa pamoja pia. So hizo ni story pia ambazo tumepata nafasi pia ya kuzisikia kwa siku ya jana kupitia nafasi za maoni, lakini pia kwa wadau wanasema da, Zuchu huko kiroho kina mwenda mbio kweli bwana. Unajua hakuna kitu kigumu kama kumwona mpenzi wako ama mwanaume wako yoyote, mwanamke wako wakiwa wamekutana sehemu moja na ex wake na wanadai kwamba eti ni kwa sababu tu wako na mambo yao madogo madogo, sijui unanielewa. Kwa hivyo kuna kaugumu fulani hivi, lakini pia ukizingatia na uzuri ambao yuko nao Hamisa Mobetto, that's why pia utaona hapo kuna watu wanasema kwamba da, sijui dada yetu huko roho yake itakuwa imekaje kaje, mwite Zuchu huyo bwana bwana. Na ikawashangaza pia raia kuona Hamisa bwana ameweza kukubali kile ambacho Mbosso Khan aliweza kumuomba aweze kukifanya. Jana ilikuwa ni siku ambayo Mbosso bwana alikuwa na jambo lake na tumeshuhudia pia vibe la kutosha. Moja kati ya vibe kubwa nililopata nafasi ya kulishuhudia basi ni vibe la Diamond Platnumz wakati yuko kwa stage pale akikiwasha moja kati ya ngoma kali pia ambayo ameifanya yeye na Mbosso Khan, moja kati ya mapiano kali sana. Lakini jambo jingine ambalo nilipata nafasi pia kulishuhudia kwa ukaribu na kuenjoy nalo ni vile ambavyo Hamisa alikuwa anaenjoy ngoma inaitwa Nadekeza ya Mbosso Khan wakati Mbosso akifanya vitu vyake pale. Sasa wahuni na raia kama raia tulikuwa tunasubiri pia kuona namna ambavyo Chibu anaweza kukutana na Hamisa kwa ukaribu zaidi, wakaweza kuconnect japo kidogo, ili jambo liliweza kuwa gumu kwa upande wao kutufanyia hivyo ili sisi pia tuweze kuenjoy. Unajua zile au vipi bwana, waliweza kutunyima hiyo furaha na hilo vibe lakini kama ujuavyo pia maneno yamekuwa mengi sana mtaani, watu wanazungumza bwana kuhusiana na hizi mahusiano ambazo zipo kati ya Hamisa pamoja na Diamond Platnumz. Lakini imewashangaza kumwona Hamisa akiwa amehudhuria pale. Hii itakuwa ni shughuli nafikiri ya pili ambayo inafanywa na ex wa Hamisa, mzazi ambaye amezaa naye, kupitia pia media yake na Hamisa kuhudhuria, kwa sababu tulishuhudia pia kile ambacho kilifanyika na Majizo mwenyewe kwenye shughuli ambayo walikuwa pia EFM wanairusha live kupitia TVE. Nafikiri inakumbukwa vizuri hili jambo na hakuna baya kabisa kupitia hiyo kitu ambayo mimi naielezea. Nafikiri unaifahamu vizuri na ilileta maneno mengi sana, ikiwemo pia watu kutaja kwamba EFM bana, ETV walikuwa wanabania kumuonyesha Hamisa kwenye TV yao na picha hawakuziposti japo yeye alikuwepo. Wanadai kwamba Majizo alileta chuki binafsi au vipi bwana, lakini Hamisa amekuwa hana baya kabisa na amekuwa akihudhuria vizuri. So kwa siku ya jana pia alihudhuria na kuweza kusababisha Mbosso Khan kuwa na furaha pia ya kutosha kwa kile ambacho alikifanya. Nakumbuka Gigy Money alituahidi na alituambia pia kwamba Hamisa ni mtu ambaye huheshimu sana sehemu ambayo anaalikwa na hufika kwa wakati, kwa sababu kwenye shughuli ya Gigy pia aliweza kufika muda mapema wakati hata Gigy hajafika kwenye sherehe yake. Ilikuwa ni birthday, kitu ambacho Gigy pia alisema Hamisa ana roho ya peke yake. Sasa sisi hapa tunaita uzungu au vipi bwana? Unaweza kaniambia uzungu huu bwana? Sema sio kesi. Ningetamani pia kufahamu kuhusiana na huu uzungu tunaoitaga sisi uzungu huu. Inawezekana hata wazungu pia hawana uzungu huu, ila sisi sasa na uzungu huu sijui. Wanafikiri kuna ubaya gani kwa alichokifanya Hamisa Mobetto yake kwa siku ya jana? Sema kwa upande wangu mimi nimpongeze tu kwa kuwa amekuwa pia mfano wa kuigwa kwa baadhi ya vitu. Amekuwa ni mtu ambaye haonyeshi chuki binafsi pia, kwa sababu angekuwa mrembo mwingine ingekuwa ngumu hii hapa. Lakini pia pongezi nyingi kwa Simba kwa sababu inaonyesha pia uhusiano wake mzuri yeye pamoja na mzazi mwenzake. Ikiwa kuna maneno mengi yanazungumzwa kuhusiana na Diamond Platnumz kutolea vizuri watoto zake pamoja na mambo mengine kibao ambayo yako kati yake na Hamisa, lakini jana Hamisa ameweza kutokea kwenye sherehe ya Mbosso na ameweza pia Ku have fun na kila kitu kimeenda poa. Nafikiri alipata invited na akaweza pia kutokea. Unalipi la kuzungumza juu ya hiki? Mimi naitwa Samba, hapa inaitwa Hot Chamber. Mimi nafikiri baadaye nikirudi itakuwa imekaa sawa na mwake mwake pia. Nikuone pia mida ya baadaye mtazamaji, itakuwa imekaa vizuri.